Tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2017, msikilizaji, ni siku moja tu baada ya kusherehekea sikukuu ya wapendanao, na tafiti imekushafanywa kule nchini Uingereza, na kwa wale ambao waliyazungumza haya jana, lakini majina yao yanaendana na yale nitakuja kuyataja hapa, basi hao vigelegele, siku si nyingi watu watapiga vigelegele na wengine watakula ubwabwa, wengine wanasema amepika mchele au naenda kula mchele, sio wali, kutoka kula mchele kwa jirani. Kule London, mama mmoja raia wa Uingereza amenyang'anywa watoto wake wadogo wawili na mahakama baada ya kugundulika kuwa watoto hao wana chumba chao cha kulala, yaani watoto hawa wanalala chumba kimoja na mama yao. Hukumu dhidi ya mwanamama huyo imetolewa na mahakama masuala ya kifamilia na watoto nchini Uingereza. Ni baada ya maofisa wa ustawi wa jamii kumfikisha mama huyo mahakamani kwa tuhuma za kutokuwa na chumba cha kuwalaza watoto wake. Mbele ya Jaji Peter Green, maafisa wa ustawi wa jamii walithibitisha kuwa mama huyo ambaye jina lake halikutajwa, baada ya kulala chumba kimoja na watoto wao, mmoja mwenye umri wa miaka 4 na mwingine miaka 3. Pia mama huyo alishindwa kuwaangalia watoto wao usiku kutokana na ulalavi wake mpaka watoto wao wakaanguka kutoka kitandani na kupata manundu. Kwa makosa hayo, Jaji Green ameamuru watoto wao wapewe watu wengine wasio na watoto wanaotaka watoto wa kuwalea. Ingawa mama huyo alijitetea kuwa alikuwa analala na watoto wao chumba kimoja kwa sababu ya tabia yake ya kulala fofofo, na hivyo kushindwa kwenda kuwaangalia usiku mwingi iwapo angewaacha walale katika chumba cha peke yao. Nikwambie tu msikilizaji, usiku wa kuamkia leo kulikuwa na mechi za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Barcelona, wale ambao mnawapenda sana, ambao wengi wanahisi ndio wanatandaza kandanda la hali ya juu, wamekung'utwa bao 4-0 na PSG ambao walikuwa nyumbani. Di Maria akitupia mawili, Dybala akitupia moja, naye Cavani akitupia moja. Barcelona ikiwa kamili, Messi ndani, ndani ndani, lakini walikuwa hawauoni mpira. Benfica nayo imekung'uta Borussia bao 1-0. Mengi zaidi ya habari za saa nayo Sport Leo ya Radio 1 pale 1:30 usiku. Tukiwa huko huko London, Uingereza, imeelezwa kuwa wapenzi waliopeana miadi ya kuoana siku ya jana, siku ya wapendanao, wanaweza kuoana kwelikweli iwapo tu majina yao yatakuwa ni haya nitakayowasomea katika orodha ambayo nitakuja kuisoma punde. Na iwapo jina lako na la mpenzi wako halimo katika orodha hii, na pia kama hujazaliwa katikati ya mwaka 1980 hadi 84, basi sahau kabisa swala la kuolewa au kuoa iwapo tu kama uliweka ahadi ya kufunga ndoa na mwenzi wako siku ya jana. Kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi na kinajimu ulioendeshwa na taasisi ya You and Your Wedding ya Uingereza, wanawake wenye majina haya: Sarah, Laura, Gemma, Emma, Rebecca, Victoria, Samantha, Rachel, Amy, Jennifer, Katie, Lisa, Natalie, Louise, Michelle na Hannah, hawa ndio watakaoolewa kikweli kweli iwapo waliahidiwa kuolewa siku ya jana. Sio Anna, Hannah. Kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi na kinajimu ulioendeshwa na taasisi ya You and Your Wedding ya Uingereza, wanawake wenye majina ya Sarah, Laura, Gemma, Emma, Rebecca, Victoria, Samantha, Rachel, Amy, Jennifer, Katie, Lisa, Natalie, Louise, Michelle na Hannah ndio watakaoolewa kikweli iwapo waliahidiwa kuolewa siku ya jana na wanaowapenda. Lakini kuolewa kwao nako kunategemea iwapo mpenzi wake aliyemwahidi kumuoa atakuwa na jina mojawapo kati ya majina haya: Christopher, David, James, Daniel, Michael, Matthew, Andrew, Richard, Paul, Mark, Thomas, Adam, Robert, John, Lee, Benjamin, Steve, Jonathan, Craig au Nicholas. Kama jina lako halipo katika orodha hiyo na umeahidiwa kuolewa siku ya jana, basi achana kabisa mapema na mtu huyo aliyeahidi kukuoa, hasa kama umezaliwa katikati ya mwaka 1980 hadi 84. Sio sisi, ni utafiti umefanywa huko Uingereza. Sasa ukianza ligi, mwisho wa siku nithibitishie tu na passport, unaweza kupata visa, nitakuelekeza uende huko ukakutana nao Waingereza, watakuambia. Wengine washauanza mjadala. Turejee hapa nyumbani, msikilizaji. Wakati huko Uingereza utafiti ukiwa ndo huo, jana ilikuwa ndo siku hiyo ya kipekee kwa watu mbalimbali, ila nadhani ilikuwa ni siku ya kipekee zaidi katika familia hii. Mzee huyu akiwa tayari kapiga suti yake nyeusi, huku mkewe kavaa gauni lake jekundu, kiatu cheusi na mkoba wake tayari kwa mtoko kwenda kufurahia siku ya wapendanao. Wakiwa sebuleni tayari kuelekea nje lilipo gari lao, mara akapita kwa nyuma msichana wao wa Kabeba vyombo anaelekea kuvipanga kabatini, huku naye kavaa gauni jekundu, huku pia mdomoni kakoleza lipstiki nyekundu. Akiwa anapanga vyombo kabatini, huku kweli naye kapendeza kwelikweli, lakini hajashtukia kama wenye nyumba wako nyuma yake. Basi akawa anaimba wimbo wa Alikiba ule wa Aje. Sasa yeye akaongeza na maneno yake kuwa eti wakiondoka tu nawe uje tena, uje haraka. Mama mwenye nyumba alipouliza nani aje, sahani moja ikamdondoka toka mkononi hadi chini na kuvunjika kwa hofu na mshtuko aliopata pasi kujua wenye nyumba wako nyuma yake. Nataka kujua nini kiliendelea. Hakuna aliyetoka, watoto walilala na hamna aliyekuja.
Tanzania's favorite radio.